Wanasaikolojia wanasema kuwa moja kati ya nyakati ambazo ni ngumu kwa binadamu kuzipitia ni pamoja na ule wakati ambao binadamu atapoteza cheo cha juu alichokuwa nacho kwa muda mrefu au nafasi za juu yenye heshima aliyokuwa nayo kwa muda mrefu na kurudi katika level za kawaida. Of course, hili linadhihirishwa na hii collaboration ambayo inasubiriwa na collaboration ambayo itafanyika kati ya Konde Boy au Harmonize na mtu mzima Chris Brown. Ifahamike tu kwamba hii collaboration ni moja kati ya collaboration ambayo DIAMOND Platnumz ameitafuta kwa muda mrefu, lakini inasemekana kwamba DIAMOND Platnumz hakufanikiwa kufanya collaboration na mtu mzima Chris Brown kutokana na swala la connection na Chris Brown kujiona kwamba yeye ni msanii mkubwa zaidi na DIAMOND si wa level zake. Of course ni tetesi tu ambazo zinasema hivyo, japokuwa haijathibitishwa na DIAMOND Platnumz mwenyewe. Lakini kwa upande mwingine au kwa namna nyingine, hii collaboration ambayo itafanyika kati ya Chris Brown na mtu mzima Konde Boy Harmonize itawafanya Wasafi ama WCB wajione kwamba wao ni inferior ama wajione kwamba wao hawakubaliki na wasanii wakubwa zaidi katika dunia hii akiwemo Chris Brown. Kutokana na taarifa hii, Harmonize ndio ataonekana kuwa ni msanii namba moja hapa Tanzania kutokana na namna ambavyo anakubalika na wasanii wa mambele na wasanii wenye ushawishi mkubwa sana katika dunia hii. Ifahamike tu kwamba Chris Brown ni moja kati ya wasanii wenye ushawishi mkubwa sana katika dunia hii, ni moja kati ya wasanii na ni moja kati ya mastaa wakubwa zaidi katika dunia hii, ni moja kati ya wasanii ambao hata akikohoa tu katika wimbo wako, basi huo wimbo wako unaweza ukawa ni wimbo ambao unaweza ukahit katika dunia nzima. Of course Chris Brown ni msanii ambaye ni amejikusanyia mamilioni kwa mamilioni ya mashabiki kutoka katika kila pembe ya dunia hii. Harmonize kwa namna moja ama nyingine ni msanii ambaye anapambana na anataka kuhakikisha kwamba yeye ndiye msanii mwenye uwezo mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava, na hili kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa kweli kutokana na namna ambavyo anafanikiwa na anafanya COLABO kubwa kubwa na zenye ushawishi mkubwa sana, na ni COLABO ambazo kwa namna moja ama nyingine si rahisi kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava kuzifanya, lakini Harmonize anajitahidi na anafanya mambo makubwa sana ambayo hata tuseme baba yake DIAMOND Platnumz alishindwa kuyafanya. Hii ni pamoja na hizi collaboration kubwa kubwa ambazo Harmonize amefanikiwa kuzifanya. DIAMOND Platnumz hakuwahi kufanya collaboration na Burna Boy, lakini Harmonize amewahi kufanya collaboration na mtu mzima Burna Boy. Lakini of course kwa namna moja ama nyingine pia Harmonize ameweza kukubaliwa na wasanii wakubwa katika dunia hii akiwemo Burna Boy na Chris Brown. Lakini si hao tu, wapo wengi sana ambao wanamkubali Harmonize lakini si DIAMOND Platnumz. Je, swali ni kwamba hili linapokelewa vipi na Wasafi wenyewe au WCB wenyewe? Kwa namna moja ama nyingine, ukweli ni kwamba WCB ama Wasafi lazima tu wanajisikia kwamba wao ni inferior ama wao kwa sasa hawakubaliki na wasanii wakubwa wa dunia hii, na hii ni siri yao na hawawezi kuweka wazi wala hawawezi kuzungumza popote katika media mbalimbali na katika digital platforms mbalimbali. Of course Harmonize kwa sasa ndio msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava hapa hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania na hata nje ya Afrika, kutokana na namna ambavyo msanii huyu ana hustle, ana struggle na anajaribu kupush muziki wake uweze kuvuka boda na kuweza kufika katika maeneo mbalimbali ya nje ya bara la Afrika. Of course kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notification pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media. Mina sign out.